Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa upendo wake na fadhili zake na neema zake nyingi ambazo ametujalia kuuona mwaka 2025. Lakini zaidi kwa siku ya leo ambayo tumekutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia kile kilicho mbele yetu, hasa wiki ya sheria. Ndugu zangu wadau wa mahakama, watumishi wenzangu, wanahabari na wananchi wa mkoa wa Morogoro na maeneo ya jirani pamoja na umma wa Tanzania kwa ujumla, kama mlivyomsikia Profesa Hamisi Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 akiwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke, alizungumza na umma wa Tanzania kupitia vyombo vya habari akiwakaribisha kwenye maadhimisho ya wiki ya siku ya sheria nchini ambayo yataanza tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe 1 mwezi wa pili 2025, na siku ya sheria itakuwa tarehe 3 mwezi wa pili 2025. Katika maadhimisho haya, Mheshimiwa Jaji Mkuu ametambulisha kauli mbiu ya mwaka huu kuwa Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Ndugu wanahabari, maadhimisho ya sheria huashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama na kuelezea umma wa Watanzania juu ya shughuli zinazofanywa na mahakama na wadau wake. Kama tulivyomsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu, maadhimisho haya ya kitaifa yatafanyika mkoani Dodoma. Wiki ya sheria ya kitaifa itafunguliwa kwa matembezi yatakayofanyika siku ya Jumamosi tarehe 25 Januari 2025 saa 12 asubuhi, na mgeni rasmi kwenye matembezi hayo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matembezi hayo yataanzia kituo jumuishi cha utoaji haki IJC Dodoma, yataishia kwenye viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi atapata fursa ya kuzindua na kutembelea mabanda ya maonyesho na kutoa nasaha zake. Aidha, kilele cha maadhimisho haya ni tarehe 1 mwezi wa pili 2025 na siku ya sheria nchini itakayofanyika siku ya Jumatatu tarehe 3 Februari 2025 katika viwanja vya Chinangali mjini Dodoma, jijini Dodoma. Mgeni rasmi siku hiyo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kila kanda ya Mahakama Kuu huadhimisha kwenye eneo lake la kimamlaka. Kwa kanda ya Morogoro, wilaya zetu za Mvomero, Gairo, Ulanga, Malinyi, Kilombero na Kilosa wataadhimisha kwenye wilaya zao, na ni matarajio yangu kwamba viongozi wa serikali na wadau wengine watashirikiana nao vyema kama walivyokuwa wakifanya miaka yote. Basi mimi kaimu jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro, nikiwa ni mwakilishi wa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania kwa kanda hii, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha nyote wadau wa mahakama, watumishi, wananchi, nanyi waandishi wa habari katika maadhimisho hayo kwa kanda ya Morogoro. Uzinduzi wa wiki ya sheria kwa kanda yetu kama ilivyo kwa kanda nyingine utakuwa tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025. Matembezi ya uzinduzi yataanzia katika viwanja vyetu vya hapa mahakamani hapa IJC saa 12 asubuhi hadi stendi ya zamani ya mabasi, eneo ambalo tutakuwa na mabanda ya maonyesho, na matembezi haya yataongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa Musa Kilakala. Pamoja naye tutategemea kuwa na watumishi wote wa mahakama, wadau wetu, jogging clubs 22, vijana wa scout, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na wasanii mbalimbali, wanavyuo, wananchi na ninyi wanahabari. Kulingana na mwitikio wa watumishi, Wadau wa vikundi nilivyovitaja, tuna makadirio ya washiriki wa matembezi wasiopungua 1000. Najua nanyi wanahabari mtashiriki nasi. Napenda kuwajulisha kwamba kwa mwaka huu tumeongeza kituo cha utoaji wa huduma za elimu ya sheria katika viwanja vya stendi ya treni ya mwendokasi ya Jakaya Mrisho Kikwete SGR. Kituo hiki pia kitahusisha wadau wetu wote na watoa huduma wa TRC. Shughuli za maonyesho zitahitimishwa tarehe 1 mwezi wa pili 2025 na maadhimisho ya siku ya sheria yatafanyika katika viwanja hivi vya Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro IJC tarehe 3 mwezi wa pili 2025. Ndugu wanahabari, katika hatua ya kutekeleza nguzo ya pili na ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama ambazo ni upatikanaji wa haki kwa wote kwa wakati, kujenga imani ya wananchi na ushirikishwaji wa wadau, mahakama ilitambua kuwa upatikanaji wa haki ni mchakato ambao unahusisha ushiriki wa wadau wa haki jinai au madai. Kwa muktadha huu, kwa mwaka 2025 Mheshimiwa Jaji Mkuu ametambulisha kauli mbiu inayotuhamasisha wadau wa haki madai kuhakikisha tunachangia na kushiriki katika kufanikisha azima ya serikali katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025. Ifikapo 2050, Tanzania inatarajiwa kuwa na kati ya nchi zenye uchumi wa kati, ngazi za juu au zaidi. Shabaha kuu katika mpango huo umejikita katika dhima ya kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Dira hii imejengwa juu ya nguzo tatu ambazo ni: moja, uchumi imara, jumuishi na shindani; mbili, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii; na tatu, uhifadhi wa mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika wiki hii ya sheria, Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro imedhamiria kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa nguvu ya pamoja ya taasisi zote zinazosimamia haki madai katika kuleta tija na ufanisi na kuwezesha kufikia malengo yaliyowekwa kitaifa. Mwanzilishi wa kampuni ya magari ya Ford anayejulikana kama Henry Ford aliwahi kusema, "If everyone is moving forward together, then success takes care of itself." Kila mtu akiwa na bidii ya kutekeleza wajibu wake kwa pamoja kama wadau wa haki madai, maendeleo tunayokusudia yatakuja yenyewe. Wakati huu ni muhimu kila mmoja awaeleze Watanzania anafanya nini katika kufanikisha malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Ndugu wanahabari, ili kufikia lengo kuu la Dira ya Taifa ya Maendeleo, utawala bora, amani, usalama na ustahimilivu, Mahakama ya Tanzania inayo nafasi kubwa katika kusimamia haya na kuhakikisha yanafikiwa kwa kuamua mashauri yanayoletwa mbele yake kwa haki, ikifuata misingi ya kisheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, matumizi ya njia mbadala za utatuzi wa migogoro iliyoletwa mbele yake kama ilivyoainishwa katika ibara ya 107 capital A ibara ndogo ya pili paragrafu ya D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inazungumzia wajibu wa mahakama kukuza na kuendeleza usuluhishi katika migogoro. Njia mbadala ya utatuzi wa migogoro inajumuisha: moja, usuluhishi au kwa Kiingereza arbitration; mbili, upatanishi kwa Kiingereza mediation au maridhiano reconciliation kwa Kiingereza, na mazungumzo ya kufikia makubaliano inayoitwa kwa Kiingereza negotiations. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na mabanda yatakayowekwa kama vituo, tutagawa vipeperushi kwenye maeneo ya masoko makuu na stendi za mabasi. Tutatoa elimu kwenye shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu, magereza na elimu kupitia vyombo vya habari. Kwenye maonyesho haya, jumla ya wadau 45 wamethibitisha kushiriki. Kwa uchache naweza kuwataja wafuatao: NIDA, Ofisi ya Mashtaka NPS, mawakili wa kujitegemea TLS, Jeshi la Magereza, Jeshi la Polisi, Wakili Mkuu wa Serikali, Chama cha Majaji Wanawake Tanzania, Wakala wa Usajili na Ufilisi na Udhamini RITA, Ofisi ya Uhamiaji Mkoa NIDA, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa, Ofisi ya Mkurugenzi wa Halmashauri, Jeshi la Zimamoto, Ustawi wa Jamii, Huduma kwa Jamii, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Vyuo Vikuu, Mabaraza ya Ardhi, CMA, PCCB, Wajasiriamali, City Properties, NHIF, NMB, CRDB, TCB, PSSF, Morogoro Paralegal Center, TRA, Medias, madalali na wasambaza nyaraka kwa mahakama na vyama vya wafanyakazi wamethibitisha kushiriki pamoja nasi. Aidha, mada zitakazofundishwa ni pamoja na umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, athari za migogoro ya wakulima na wafugaji, mashauri ya wanyamapori na mazao ya misitu, makosa ya ukatili wa kijinsia, sheria na taratibu za rufaa na haki za wafungwa na kadhalika. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, nitumie nafasi hii tena kuwashukuru sana kwa kunipa muda wenu. Na washukuru wananchi wa Morogoro, wadau wa mahakama na watumishi wenzangu. Na waomba ninyi waandishi wa habari mshiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya kwa kueneza habari za elimu ya sheria na matukio yote tutakayokuwa tukiyafanya. Napenda kuwakaribisha sana wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kwenye maadhimisho ya Wiki ya Sheria 2025. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.